Uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ipo kwenye mazungumzo na klabu ya Renaissance ya Morocco katika kumchukua mchezaji wao kiungo mshambuliaji ambaye kwa jina la Abdelhai El Forsi ambaye ni mchezaji mahiri mno na mwenye uwezo wa kipekee zaidi. Sasa katika tafuta tafuta za viungo washambuliaji na wachezaji mahiri ambao wataweza kuimarisha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi macho ya Simba iliangukia kwa klabu hiyo ya Renaissance ya huko Morocco. Mchezaji huyu Abdelhai El Forsi ambaye alisajiliwa mwaka 2022 ndani ya klabu ya Raja AC, kabla ya kuweza kufika klabuni hapo Renaissance, alikuwa amejitengenezea rekodi kubwa mno na ni miongoni mwa viungo matata sana machachari ambao wakiwatazama kwa jicho lingine na kama wataweza kupikwa na kutengenezwa vizuri, basi atakuwa ni miongoni mwa viungo bora kabisa washambuliaji hapa barani Afrika. Na ndio maana Simba bila kuchelewesha muda wakaona hapa ndipo sehemu ambapo wao inawafaa waende kuwekeza na kuweza kujipatia mapema mchezaji huyu. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza na kuweza kuchambua zaidi kwa kuwa jinsi ambavyo Simba imekuwa ikirudi kwa kasi, na hii inaonekana ni mipango ya kocha Fadlu Davids, na mapendekezo haya moja kwa moja yametolewa na kocha Fadlu Davids kama mwalimu mkuu wa klabu ya Simba kwa sasa hivi. Na ikumbukwe kocha Fadlu sio hivi tu, bali amependekeza na tayari Simba imepokea maoni yake na imeanza kuyafanyia kazi yale ya kumchukua mchezaji Pacome kutokea klabuni Young Africans. Na hayo ni machache tu katika yale yote ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Mimi nikukumbushe tu usisahau kujiunga nasi kila siku hapa ndani ya Sokamax TV. Kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda na wakati kuweza kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utajihakikishia kuwa shabiki wetu nambari moja ambaye hutopitwa na habari na tetesi zote za michezo na burudani kila siku zinavyoendelea kujiri hapa ndani ya Sokamax TV. Mimi niseme tu mpaka wakati mwingine tena, uwe na wakati mwema kama vile ambavyo tumekuwa tukikutakia kila siku ili uweze kutusupport kama.